This is BMTV online channel.
Ndugu zangu, hapa naambiwa tuko Burungwa, ama sivyo? Sasa salamu zetu za chama tunaanza kwa kusema haki, mnajibu sawa. Haki sawa kwa nani? Kwa wote. Asiyopenda haki aelimishwe. Haki Haki sawa kwa nani?
Sawa. Kwa wote.
Asiyopenda haki
aelimishwe.
Burungwa ngangari.
Ngangari.
Ndugu zangu wa Burungwa, nimekuja hapa kuja kuwaomba Oktoba 28 mnapoenda kupiga kura, na waomba mnipigie kura mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ambaye nagombea kwa tiketi ya chama cha CUF, kafu chama cha wananchi. Tumekuja hapa kuwaomba kura kwa sababu miaka hii mitano iliyopita vijana wetu wa Burungwa, wananchi wa Burungwa, kina mama wa Burungwa, nyie wenyewe mmekuja na msamiati mpya. Mnasema vyuma vimefanya nini? Vyuma vimekaza. Sasa kama CCM wametufikisha hapa miaka mitano vyuma vimekaza, ukiwapa miaka mitano mingine hali ya vyuma hivyo itakuwaje? Si ndio itatumaliza kabisa? Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja hapa kuwaomba kura, kuwaomba kura kwa sababu tukiendelea na CCM hali itazidi kuwa mbaya. Vijana wa Burungwa mnazeeka kabla ya wakati wenu. Bakora za CCM zinapowacharaza, na kwa bahati nzuri au mbaya, bakora za CCM hazina ubaguzi. Uwe unapeperusha bendera ya CCM huko Burungwa, unapeperusha bendera ya Chadema, unapeperusha bendera ya CUF, hauna chama, wote tunatandikwa bakora mtindo mmoja. Hakuna ambaye ana afadhali. Tazameni miundombinu ya maeneo yetu, pamoja na Ushetu hii kuwa na mali ya asili, mali ya asili ya dhahabu kwenye maeneo mbalimbali, pamoja na kuwa na wakulima wanaolima na wenye juhudi, lakini miundombinu ya wilaya ya Ushetu inatia uchungu. Barabara zetu mbovu, maji safi na salama ni mtihani. Ukienda kwenye zahanati kupata madawa shida. Halafu CCM hawana haya. Burungwa hakuna dawa, lakini serikali ya CCM inajitapa kwamba imenunua ndege na kulipa fedha taslimu. Sasa wewe mwananchi wa Burungwa jiulize, hii Dreamliner iliyonunuliwa kwa mabilioni ya shilingi, wewe uko Ushetu hapa inakusaidia nini? Unakwenda zahanati hakuna dawa. Ndugu zangu, tupate serikali yenye uchungu na mwananchi wa kawaida. Chama cha CUF kinaamini katika haki sawa kwa mwananchi, haki sawa kwa wananchi wote, na sera za haki sawa zinaanza wakati mama ana ujauzito wa mtoto, kwamba Mjamzito awe na haki ya kupata lishe bora, azae mtoto mwenye afya njema. Mama mjamzito awe na haki ya kwenda kujifungua chini ya uangalizi wa mkunga mwenye huruma aliyefundishwa, anaenda anapata huduma za kujifungua bila malipo. Lakini leo kina mama wanakwenda kujifungua katika mazingira mabovu sana, wanalala chini, hawapatiwi huduma. Kama akienda kwenye kliniki anaambiwa aende na pamba, aende na nguo, aende na mipira. Mwanaume ukimwambia mke wako mjamzito akikwambia inahitajika mipira huko naenda kujifungua, unaanza kushtuka, unauliza mipira ya nini? Kwani kuna mechi gani huko naenda kuchezwa? Na ndugu zangu, kina mama wajawazito wanakwenda kujifungua, wanaweza wakatukanwa matusi ya ajabu kabisa. Tunahitaji tuwekeze kwenye huduma bora za kina mama wajawazito. Ndugu zangu, hakuna mtu hapa ambaye hajazaliwa na mama. Na kama serikali haimuheshimu mama mjamzito, itamuheshimu nani? Kama haimuenzi mama mjamzito ajifungue kwa staha, nani itakayomuenzi? Tunahitaji tuwekeze kwa kina mama wajawazito waweze kujifungua kwa staha. Ndugu zangu, mtoto anapozaliwa anahitaji anyonye maziwa ya mama alau kwa miezi 6, mama apate lishe bora. Afya bora inaendana na kutumia maji safi na salama. Alipokuwa anahutubia Bunge 2015, Rais Magufuli alisema lengo lake katika miaka 5 hii ni kuhakikisha anawatua ndoo kina mama. Je, kina mama wa Burungwa mmetuliwa ndoo? Mna maji ya bomba safi na salama ya uhakika? Miaka 60 baada ya kujitawala. Tumejitawala 1961. Najua wengi wenu hapa mlikuwa bado, hata wengine, hata kina baba walikuwa bado hawajazaliwa. Miaka 60, maji safi na salama bado mtihani. Tunahitaji kuleta mabadiliko. Tunahitaji kuleta mabadiliko ili tuweze kupata rais mwenye huruma na wananchi, ambaye atahakikisha maji safi na salama inakuwa ni haki ya kila Mtanzania. Tutumie vizuri fedha za umma. Tuna maeneo yana maji mengi, tuna ziwa Victoria. Burungwa ni mahala pakubwa, panahitajika papatikane maji safi na salama. Ndugu zangu, tunataka vijana wetu, watoto wakikua, kwanza waende shule za awali. Shule za awali zinamwandaa mtoto aweze kuingia katika shule ya msingi na aweze kusoma vizuri, aweze kusoma vizuri katika shule hizo za msingi. Lakini mtoto atasoma vizuri ikiwa atakuta kuna mwalimu, mwalimu mwenye ari ya kufundisha, mwalimu ambaye analipwa vizuri, mwalimu mwenye nyumba karibu na shule. Ndugu zangu, mimi ni mtu mzima, nimeanza darasa la kwanza mwaka 1959 wakati wa ukoloni. Katika shule niliyoenda kusoma iliyoanzishwa na wamishonari wa kanisa la Pentekosti la Swedish Free Mission katika kijiji cha Ilolangulu. Unakwenda shule unamkuta mwalimu nadhifu, mwalimu ana nyumba, mwalimu anafundisha vizuri. Wewe mtoto mdogo unaeleza, nijitahidi kusoma niwe kama mwalimu Paulo, niwe kama mwalimu Juma, kwa sababu mwalimu Ana maisha mazuri. Leo unakuja Burungwa hapa, unakuja vijiji vya Tanzania, unaweza kuwakuta walimu wako hoi bin taabani, hawajalipwa mafao yao, hawana nyumba nzuri, wengine ili muradi tu kupoteza mawazo wanauchapa kweli kweli. Anaweza mwalimu kwenda shuleni tayari macho mekundu asubuhi asubuhi. Ukimwambia mwanao ajitahidi kusoma awe kama mwalimu wake, anakueleza balaa gani hili? Kwa sababu mwalimu hatumuenzi, mwalimu hana maisha mazuri. Ndugu zangu, huwezi ukawa na elimu bora bila kuwa na walimu wazuri wenye ari ya kufundisha. Tuwekeze kwenye walimu wenye ari ya kufundisha. Na ndugu zangu, chama cha CUF kwa muda mrefu kimekuwa na sera ya elimu bure toka elimu ya msingi mpaka ya sekondari. Tulieleza tunahitaji kila mtoto aelimishwe kwa kadri ya uwezo wa akili aliyopewa na Mwenyezi Mungu, na sio kwa kadri ya fedha ambazo mzazi wake anazo. Mwaka 1995 hiyo ndiyo ilikuwa sera ya CUF. Hata hivyo, Chama cha Mapinduzi kikapinga kwamba hilo haliwezekani. Tukasema kama una serikali inatumia vizuri fedha za umma, hilo linawezekana. 2015 Rais Magufuli akaichukua sera hii, akasema na yeye anafuta ada na kwamba elimu ya msingi na sekondari itakuwa bure. Lakini kwa kuwa sio sera ya CCM, utekelezaji wake umekuwa wa matata. Ada zimefutwa, zimebadilishwa jina, sasa kuna michango. Ukitaka kwenda shule watoto wanaambiwa watoe michango, wengine wanafukuzwa, wengine wanachapwa kwa sababu hawana michango. Ndugu zangu, tunahitaji tuwekeze vizuri kwenye sekta ya elimu, tupate walimu wazuri, watoto waende kusoma. Na ndugu zangu, elimu ya sasa inaendana na matumizi ya kompyuta. Tunahitaji walimu wao wanajua kutumia kompyuta, wawafundishe watoto kutumia kompyuta. Jumuiya ya kimataifa toka 2005 ilieleza kwamba iko tayari kushirikiana na serikali zozote zile ambazo zinahitaji kuwekeza kwenye matumizi ya kompyuta kwenye shule za msingi na shule za sekondari. Nchi ya jirani ya Rwanda, ukienda shule ya msingi utawakuta Rwanda wanatumia kompyuta, watoto wanafundishwa kompyuta, wameunganishwa na intaneti. Haya Burungwa yanawezekana. Ukimweleza mwananchi wa Burungwa anaweza kusema no, yaya, hilo halionekani, hilo haliwezekani hapa. Ndugu zangu, linawezekana ikiwa una serikali makini inayotumia vizuri fedha za umma. Tunahitaji kuwekeza kwenye kilimo, wakulima waweze kusaidiwa. Zamani Ushetu pamba ilikuwa inalimwa kwa wingi, watu walikuwa wana soko la kuuzia pamba bei nzuri. Leo bei imeporomoka. Wanaolima maeneo wanaolima tumbaku bei imeporomoka, hakuna soko, wengine wanabakia na tumbaku ndani ya mabani yao. Ndugu zangu, tunahitaji mabadiliko, tupate serikali inayomjali mkulima wa kawaida. CCM haimjali mkulima wa kawaida. Ile bendera ya CCM ina jembe na nyundo. Sasa lile jembe limekuwa la kuchimbia kaburi ya mkulima, na ile nyundo ndo inakugonga kichwani, wanakufukia kabisa hapo. Mkulima hana msaada wowote. Ndugu zangu, tunahitaji Mtanzania wa kawaida. Ndugu zangu, mambo haya yanawezekana. Nchi yetu haina haki. Unaweza kuwa Bulungwa hapa, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, akajigeuza kuwa Mungu mdogo, ukakamatwa, ukawekwa ndani, watu wanadhulumiwa. Kuna vijana ambao wamejishughulisha kwenye maeneo, wamegundua maeneo ambayo dhahabu inapatikana, wanachimba, wanakuja wananyang'anywa, wanapewa watu wengine. Hakuna haki. Unaweza ukabambikiziwa kesi ukafungwa kama hauna hela. Ndugu zangu, tunahitaji tupate serikali inayotenda haki, mahakama zinazotenda haki, kwamba tupate nchi ambayo ukiona askari wamekuja unajua hapo pana amani. Lakini hivi sasa wakija askari watu wanaweza kuanza mbio kwa kuogopa kwamba huenda tutakamatwa. Tunahitaji kwamba askari wakionekana unajua kwamba hapa imeongezewa nguvu, ndio patakuwa na amani kweli kweli. Sio kwamba tutabambikiziwa kesi tutapata kipigo. Tunahitaji tuwe na nchi ambayo ina haki ya kweli. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mbogo wa Bulungwa, ndugu zangu, tumeanza hizi kampeni sasa karibuni mwezi, una mikutano minne mitano kila siku. Sasa wakati mwingine kichwa nacho kinaanza kupoteza network kidogo. Haki. Kwa hiyo ndugu zangu wa Bulungwa, na waomba Oktoba 28 tunapoenda kupiga kura, mwende mkamchague rais ambaye anasimamia haki sawa kwa wote. Vile vile tuwapigie kura madiwani ambao wanaweza wakatusimamia, wakaweza kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Tuna wagombea udiwani hapa, pana taratibu za sheria za mambo ya uchaguzi tunayazungumza hapa, hatuwezi kuyazungumza moja kwa moja, lakini nyie wenyewe mnaweza mkapima mkajua ni diwani gani ambaye anaweza akawasimamia vizuri akaleta mabadiliko, sio yale yale ambayo yametokea. Na ninajua jimbo hili palitokea mambo mabaya sana kuhusu swala zima la wagombea wa ubunge, lakini tunahitaji tupate haki, tupate rais. Rais ndiye anayeongoza serikali kuu. Na Bulungwa, mimi mkinichagua, taikumbuka Bulungwa, takumbuka miundombinu mibovu iliyopo, takumbuka hali ya huduma za afya, takumbuka shule hazina walimu wazuri, takumbuka ujenzi muhimu wa barabara. Mambo haya tutaweza kuyatekeleza ikiwa tutapata fursa ya kuingia ndani ya serikali. Kwa hiyo ndugu zangu wa Bulungwa, na waomba Oktoba 28 mtakapokwenda kupiga kura, na waomba mnichague mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Bulungwa ngangari. Ndugu zangu, ngangari neno la Kindengereko, maana yake sitaki kuonewa, nataka kulinda haki zangu. Kwa hiyo naamini Bulungwa hapa tunahitaji kulinda haki zetu. Kwa hiyo ndugu wa Bulungwa, mko ngangari. Bulungwa ngangari, Bulungwa ngangari. Kwa kumalizia salamu zetu nitawaita, taanza na wanaume. Wanaume mnaitikia halafu tawaita kina mama, wanawake halafu nitamalizia. Hebu tujaribu. Wanaume, wanawake, Kidogo mmezidiwa sana. Hebu turudie tena tuone, je, kina mama nao wana sauti? Tunahitaji usawa wa jinsia. Kwa hiyo na kina mama nao watoe sauti. Wanaume, wanawake, CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyanga nyanga, ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende. Asanteni sana.
Asanteni ndugu zetu wa Burungwa kwa usikivu wenu. Tunaomba mwende mkamchague Profesa Ibrahim Haruna Lipumba tarehe 28 awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na maelezo mengine amemaliza kuyatoa kuchagua viongozi wanaotokana na upinzani.
This is BMTV online channel.